Bishop Gwajima. Na kweli amechaguliwa na Mungu anamtumia kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Amen.
Wow, haleluya. Haleluya. Na uchaguzi unaokuja labda atakuwa cheo kubwa zaidi labda. Kweli kweli, tunapenda sana nchi ya Tanzania, tunapenda watu wa Tanzania. Kweli tumebarikiwa kuwa hapa nchi ya Tanzania. Asante sana, nisichukue muda mrefu. Tunawapenda, tunawabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana.
Amen.
Asanteni.
Onegai itashimasu. Arigatou gozaimashita. Kokoro kara arigatou gozaimashita.
Maskofu, wachungaji wasiokemea mauaji, hao wamepokea neema gani? Wahubiri wasiokemea utekaji, hao wamepokea neema gani? Manabii wasiona waliotekwa wamewekwa wapi? Hao wamepokea neema gani? Waimbaji wasiotunga nyimbo kuwadai waliotekwa, hao wamepokea neema gani? Kwani kazi pekee ya neema imeandikwa katika Tito 2 mstari 11, 12, nayo inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kazi ya neema ni kukuokoa na mabaya na kukuwekea moyo wa kuyapinga mabaya. Wahubiri, manabii, waimbaji wana neema gani? Mbona tuwaoni wakiwa mstari wa mbele? Wanasingizia eti tuna neema tofauti tofauti, sijui hiyo yao wameitoa wapi mwe. Wahubiri, muna neema gani isiyowasukuma kupinga mauaji? Manabii, muna neema gani hiyo isiyowajulisha waliotekwa wako wapi? Waimbaji, muna neema gani hiyo isiyowasukuma kutunga nyimbo kudai waliotekwa? Mwalimu, una neema gani hiyo isiyojihusisha na sintofahamu katika jamii? Wahubiri wa sasa, muna neema gani hiyo isiyowasukuma kupinga maovu na hasa mauaji? Manabii, muna neema gani hiyo isiyowajulisha waliotekwa wako wapi? Waimbaji, muna neema gani hiyo isiyowasukuma kutunga nyimbo kudai waliotekwa? Mwalimu, una neema gani hiyo isiyojihusisha na sintofahamu katika jamii? Biblia nijuayo mimi, sijawahi ona mali imesema kuna neema tofauti tofauti, ila kuna wawezao kuwa na neema nyingi na neema chache kulingana na unavyojitoa.
Katika Yakobo 4 mstari wa 6 anasema, lakini Mungu tujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wanaojikuza na kuwapa neema nyingi wanyenyekevu. Na Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyokuwa kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Na Paulo huyo huyo katika Korinto wa pili 6 anasema, wapendwa, msipokee neema bure. Mstari wa 3 anasema, kwa sababu ya neema hiyo tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote. 4, bali katika kila neno tujipatie sifa njema, katika saburi, dhiki, hata misiba, katika shida, mapigo, vifungo, fitina, taabu, hata katika kukesha. Yani kama kuna wanaowatetea wanaotekwa,
Tulio na neema tujipatie sifa njema zaidi.
kuna wanasiasa wanapinga maovu yakiwemo mauaji,
Tulio na neema tujipatie sifa njema zaidi.
kuna wanaharakati wanapinga maovu na hasa maonezi.
Tulio na neema tujipatie sifa njema zaidi.
Neema nijuayo mimi hakuna iliyo tofauti tofauti, ila yaweza kuwa nyingi ama kuwa chache kulingana na mtu anavyojitoa. Neema nijuayo mimi haitoi majukumu tofauti, wakati wengine wanalia.
Wahubiri muna neema gani isiyowasukuma kupinga mauaji? Manabii muna neema gani hiyo isiyowajulisha waliotekwa wako wapi? Waimbaji muna neema gani hiyo isiyowasukuma kutunga nyimbo kudai waliotekwa? Mwalimu una neema gani hiyo isiyojihusisha na sintofahamu katika jamii?
Najua wako wanaosema tuna wito tofauti na wale wanaosema Roho hajawafunulia hilo. Hao ni mfano wa wale Yesu aliwaambia, hamjui ni roho gani mulio nayo. Kwani kazi ya karama zote, huduma zote, pamoja na Roho Mtakatifu ni kushughulikia ubaya wote unaoendelea katika jamii yenu. Hakuna cha kusubiri Roho aseme unapoona mwenzako anaumia. Hii mihubiri ni kama Mlawi na kuhani yule ambaye aliona mtu ameumia ikapita kando. Bila shaka Mlawi yule na kuhani yule walisema Roho hajawafunulia, ama sivyo walimaanisha sisi sio wito wetu kuwasaidia wanaolia. Kwa wimbo huu tena nitoe sababu kama tatu zinazofanya musiseme maovu hayo. Sababu ya kwanza, wahubiri wengi nyie muna machafu mengi, munaogopa kumbuliwa na Na sababu ya pili, wanaojaa kwenye makanisa yenu na umati mkubwa kwenye viwanja ni waovu wao, na hao ndio wanawasifia kuwa nyie ni wahubiri wazuri, kwa sababu mahubiri yenu hayachomi maovu yao. Na sababu ya tatu, munajua wale vimalaya na wauaji wanapenda kutabiriwa mema, na ndio maana mwawatabiria hivyo. Kusifiwa na malaya wauaji kwamba unahubiri vizuri,
Ujuna wito wa kishetani.
Kusifiwa na washirikina kwamba wewe ni nabii wa kweli we.
Ujuna wito wa kishetani.
Mafundisho yako ya wabadili waovu, ila ndiyo wanakusifia kwamba mwalimu mzuri.
Ujuna wito wa kishetani.
Wakijikuta wamebanwa kwenye hilo neno neema, wanakimbilia kusema tuna wito tofauti. Wito gani usiopinga mauaji? Umeutoa wapi? Kwa Mungu gani? Kumcha Mungu ni kuchukia maovu, anasema Mithali 8:13. Hey.
Wahubiri muna neema gani isiyowasukuma kupinga mauaji?
Manabii,
Manabii, muna neema gani isiyowajulisha waliotekwa wako wapi?
iyo Waimbaji, waimbaji, waimbaji,
Waimbaji, muna neema gani isiyowasukuma kutunga nyimbo kudai waliotekwa?
Mwalimu, mwalimu,
Mwalimu, muna neema gani isiyojihusisha na sintofahamu katika jamii?
mwalimu, Wahubiri,
Wahubiri wa sasa muna neema gani isiyowasukuma kupinga maovu na hasa
wahubiri, na ninyi manabii,
Manabii muna neema gani isiyowajulisha waliotekwa wako wapi?
manabii, Waimbaji, waimbaji, waimbaji,
Waimbaji, muna neema gani isiyowasukuma kutunga nyimbo kudai waliotekwa?
Mwalimu wetu, mwalimu mkuu, mwalimu wetu,
Mwalimu, muna neema gani isiyojihusisha na sintofahamu katika jamii?